Mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika eneo hilo kusomba nyumba zao pamoja na mifugo. Aidha, shule kadhaa pia zimeathirika na wanafunzi kushindwa kuhudhuria masomo baada ya mito kufurika na kuwazuia kufika shuleni. Wakazi sasa wanatoa wito kwa serikali na wahisani kusaidia kupata makao na kuchukua hatua za haraka ili kupunguza athari za mafuriko katika eneo hilo.
Mafuriko imesababisha hasara mingi, chakula, mbuzi, makuku, wale walikuwa na biashara yao kidogo ndogo ambao walikuwa na nia yake, mpaka saa hii ndio hii inalala inatambaa, ndio hii kwa chini. Sasa hiyo kitu, hiyo mvua ametuharibia mali mingi sana.
Ilianza kitu kama saa 6 usiku kunyesha mpaka saa 2. Hiyo ni nini imeharibu hata block. Sasa unataka kwa hiyo serikali, unataka msaada akuje hiyo wakati hiyo laga, alafu ukuje kuangalia.